Michezo. Bao la dakika ya 82 la beki wa kimataifa ya Uganda Juuko Murshid limeipa Simba ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya URA ya Uganda katika mchezo wa kirafiki uliopigwa hapo jana kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Beki huyo alifunga bao hilo kwa mguu wake wa kushoto baada ya kuwahi mpira ulioparazwa na kipa Brian Bwete kufuatia kona maridadi iliyochongwa na kiungo Mwinyi Kazimoto. Katika mchezo huo uliochezwa na refa Israel Mujuni wa Dar es Salaam, Simba ndiyo ilikuwa ya kwanza kupata bao kupitia kwa mshambuliaji wake mpya Kelvin Ndayisenga dakika 4 aliyemalizia krosi ya Murundi mwenzake Elmer Kinuboma. Hata hivyo bao hilo halikudumu sana, kwani URA walisawazisha dakika 20 kupitia kwa Frank Kalanda aliyefumua shuti juu lililompa kiulaini kipa Peter Manyika. Kipindi cha pili timu zote zilifanya mabadiliko na mchezo ukazidi kuwa mzuri kutokana na mashambulizi ya kosa kosa za pande zote mbili. Wachezaji Peter Mwayanzi wa Simba na Jimmy Kulaba wa URA waligongana wakati wakigombea mpira wa juu na wote kushindwa kuendelea na mchezo, wakipelekwa katika zahanati ndogo ya uwanjani hapo kupatiwa huduma ya kwanza. Huo unakuwa mchezo wa saba mfululizo wa kirafiki wa Simba wakishinda chini ya kocha wake mpya Mwingereza Dylan Kerr baada ya awali kuifunga Combine ya Zanzibar, Black Seal, Polisi, Jang'ombe Boys, KMKM zote za Zanzibar na SC Villa ya Uganda.